Tunafahamu kuwa draw za ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho imekwisha kutoka, lakini Young Africans waliweza kupangiwa na Vital O kutoka Burundi, na taarifa ambayo imekuwa njema kwa upande wa Young Africans zaidi ni klabu ya Vital O kufanya maamuzi ya kuileta mechi yao ya nyumbani katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kuutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Hivyo wanufaika wakubwa watakuwa ni wananchi Young Africans kwa sababu itakuwa ni wako ugenini, lakini ni kama wako nyumbani tu kwa sababu ni tunasema uwanja ambao Yanga wameuzoea kuutumia, na sio kuuzoea tu, umekuwa uwanja bora kwa upande wao mara nyingi zaidi ambao wote wanaweza kutumia huo uwanja. Hivyo msemaji pia kutoka Vital O ya Burundi amethibitisha hilo kwamba watautumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wao wa nyumbani. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa Young Africans, hivyo wataenda kunufaika zaidi. Lakini Young Africans hapo jana walishuka dimbani kukipiga dhidi ya TS Galaxy katika kampeni yao ya pre-season ambao wanaendelea kuitumia huko katika michuano ya Toyota Cup ambayo waliweza kupata mwaliko na walifanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0 kunako huo mchezo. Prince Mpumelelo Dube akizungumza mara baada ya kuweza kufunga bao hilo na akiweka wazi namna ambavyo anaendelea kuunganika kikosi chao na Young Africans, wachezaji wageni lakini na waliokuwepo toka awali. Anaona kabisa kuna kitu kinaendelea kuunganika kunako kikosi, na hivyo watu watarajie makubwa zaidi kutoka kwa upande huo. Asante. Maoni yako ni muhimu, utatujuza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado hujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Tuambie, Vital O ya Burundi kuleta mechi yao kuchezwa Tanzania katika uwanja wa Tanzania kama uwanja wao wa nyumbani itakuwa ni advantage kiasi gani kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans? Utatujuza pia hilo kwa upande wako, namna ambavyo unaweza kulitazama. Asante ambaye wewe tayari ni mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.